Kiswahili umetufanya sasa sisi wa Tanzania ambao tutake tusitake, sisi ndio kwa kweli ndio wenye lugha na lugha inazidi kuenea. Tuna ulazima wa kuhakikisha kwamba tunajenga miundo mbinu ya kukikuza zaidi Kiswahili. Tumefurahi sana kwa chini ya serikali ya awamu ya tano, msisitizo ambao kiongozi wa nchi ameuweka kwa lugha ya Kiswahili. Tuongee Kiswahili hata unapokuja wageni tuke Kiswahili tupate wakalimani. Sasa haiwezekani anakuja Mchina hapa kiongozi anaongea Kichina, tunatafsiri kwa Kiswahili, sisi tunaongea Kiingereza. Hapana. Kwa hiyo kutokana na hilo tumekuwa na jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba lugha yetu tunaikuza. Moja wapo kupitia Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA tumeweza kuja na mradi huu wa kamusi. Na mimi naomba nitetee wazo moja. Kuna mtu hapa alikuwa anasema ilikuwaje mkaruhusu kampuni ya Kenya kuchapisha badala ya kutumia kampuni ya Tanzania? Akasema hapana, hii ni swala la kimkakati. Tayari lugha hii imekubaliwa kuwa lugha rasmi hata kutumika katika Bunge la Afrika Mashariki. Kutokana na juhudi za rais wetu, Kiswahili sasa hivi ni lugha ambayo ni kawaida kabisa kutumika katika vikao vya wakuu wa nchi. Na Mheshimiwa Rais akienda Umoja wa Afrika anatumia Kiswahili na Kiswahili tayari. Mmemsikia mwenyekiti wa AU, Umoja wa Afrika, Mama Nkosazana Zuma akisema kufika 2063 yana uhakika Kiswahili ndio lugha kubwa kupita zote barani Afrika. Kwa hiyo tuna wajibu sisi wa Tanzania kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapokewa na kila mtu. Kwa kuruhusu kampuni ya Kenya kuchapisha, tumetoa ile ownership, ule umiliki wa Kiswahili kwa nchi zaidi. Na kweli angalia sasa, kutokana na hilo, hii kamusi sio tu kumepata ithibati Tanzania, lakini pia vile imepata ithibati Kenya. Kwa hiyo ndio kamusi rasmi kwa nchi ya Kenya, na baada ya muda si mrefu kwa sisi wa Tanzania na wa Kenya tutahakikisha wenzetu wa Uganda, wenzetu Rwanda, Burundi nao wanaikubali kamusi. Tukishakubali sisi, basi ukanda wote wa Afrika, bara lote la Afrika itaikubali hii kamusi. Ni kamusi nzuri, kamusi kubwa, imechukua maneno yote ya sasa hivi ambayo yanatumika katika Kiswahili kwa usahihi wake. Ni kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumezoea kuzungumzia kwa mfano kuhusu ving'amuzi tukimaanisha ya visimbuzi. King'amuzi ni kitu kinachong'amua, kwa hiyo ni detector. Kwa hiyo unapopita kwenye usalama pale, kinachopiga kelele kama una chuma, hicho ni king'amuzi. Lakini kinacholeta matangazo na kupokea kutoka satellite, hicho ni kisimbuzi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vimefafanuliwa vizuri, na nimefurahi sana leo kumsikia spika wa bunge kupitia kwa mwenyekiti wa bunge kwamba sasa kamusi hii itakuwa moja ya vitendea kazi vya wabunge wetu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kila mbunge atapata kamusi yake. Tungependa kwamba kila bunge linapoanza jipya, kwa kweli tuweze kutoa hizi kamusi.